Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kwanza kupongeza uongozi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia kwa usimamizi mzuri wa soka nchini, lakini pia niwapongeza sana wawekezaji na watendaji wa vilabu vya Azam, Simba na Yanga kwa uwekezaji mkubwa na usimamizi mzuri wa vilabu hivyo kwenye soka letu ambalo umeanza kuzaa matunda. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie wadau na wapenzi wa michezo kuwa serikali itaendelea kuimarisha na kuvutia uwekezaji mkubwa katika tasnia ya michezo. Lengo ni kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wetu kimichezo ili waweze kushindana katika masoko ya michezo ya ndani na nje ya nchi, na hivyo kuimarisha ajira, mapato yatokanayo na shughuli za michezo pamoja na mchango wa sekta ya michezo katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuipongeza timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Star kufuatia ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Madagascar jana na hivyo kuongoza kundi J katika hatua ya pili ya kufuzu kucheza kombe la dunia mwakani nchini Qatar. Lakini pia ninavitakia kila laheri vilabu vyetu vya Azam, Biashara United, Simba na Yanga katika uwakilishi wao kwenye michuano ya shirikisho na ligi ya mabingwa ya chama cha soka barani Afrika CAF. Vile vile tunaitakia kila laheri timu yetu ya wanawake ya cricket inayoshiriki mashindano ya kufuzu kushiriki kombe la dunia la michezo huko nchini Botswana. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza sana mabondia wetu Twaha Kiduku kwa kumtwanga Dullah Mbabe katika pambano lilovuta hisia za Watanzania wengi. Lakini vile vile nilimpongeza sana bondia wetu Hassan Mwakinyo kwa kumdunda mpinzani wake Namibia Julius Idondo kwa knockout na kutetea mkanda wake wa chama cha ngumi Afrika ABU. Wanamasumbwi wetu wameendelea kuifanya Tanzania itambulike zaidi ulimwenguni. Sasa Watanzania tunasubiri pambano la watani kati ya Mwakinyo na Kiduku. Hatujui ni lini litatokea.